Eneo hili limepata janga kubwa, nyumba zimeondoka, kulikuwa na mitaa haipo, lakini pia wale ambao wapo nyumba zao zimeharibika, hawana mavazi, hawana chakula. Na tunashukuru kwamba nyinyi mmeliona hili na kuamua kuja kujumuika nasi. Niwahakikishie kwamba vitu hivi ambavyo mmevitoa na fedha ambazo mmetoa zitatumika kwa ajili ya kusudi hili. Mmetupatia shilingi milioni 10. Tunawashukuru sana sana. Niombe vile vile wadau wengine wafanye kama ambavyo mmefanya NBC, kuleta nafuu katika maisha. Tunayo mahitaji mengine makubwa. Tuna watoto ambao wanahitaji chakula lishe pamoja na wazee wanahitaji chakula bora zaidi ili kuweza kuendelea kujenga afya zao. Watoto hawa wanahitaji vile vile vifaa vya shule, wanahitaji vifaa vya michezo ili waendelee kukua kama watoto. Kwa wengine pia niwape wito kwamba wajiunge nasi kama ambavyo mmefanya ninyi kuja kuleta nafuu kwa watu wetu, ili na wao waweze kuona kama maisha yanaweza kuendelea. Tufikishieni salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu Bwana Sabi pamoja na management yake NBC, lakini kwa wafanyakazi wa NBC ambao wamejitoa sana kwa kuleta vitu hivi. Tunaamini kwamba huu hautakuwa mwisho, mtaendelea kushirikiana nasi mpaka pale ambapo watu wetu watakapokuwa wamesettle vizuri na kuweza kuendelea na maisha yao.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Bwana Theobald Sabi, benki ya NBC imeguswa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na matatizo yaliyotokea hapa Hanang, na sisi tukiwa ni benki ya serikali yenye mchango kwa taifa tumejitoa kuja kusaidia wenzetu na kuungana na serikali na wananchi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla. Leo tumeleta msaada wa chakula pamoja na pesa taslimu, ambapo chakula ni tani 3, maharage, mchele pamoja na unga wa mahindi na mafuta, na benki pia imeweka kwenye ile akaunti ya maafa shilingi milioni 10. Tunaendelea kuungana na kutoa pole kwa serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wa Manyara, na sisi tukiwa benki kama nilivyosema ya Kitanzania, benki ya serikali, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia wananchi wenzetu. Na meneja wetu wa tawi la Singida amesafiri kuja kuwasilisha mzigo huu pamoja na meneja wa Manyara. Wafanyakazi wetu wameungana kuweza kutoa mchango wao binafsi kusaidia katika janga hili.